Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena, wana Padre Pio. Tunasema ni asante kwa Mwenyezi Mungu. Tunaendelea tu kujiweka katika mikono za Mungu kwamba Mungu aendelee kutulinda, aendelee kutuongoza, aendelee kutubariki, aendelee kutupa amani na kutupa nguvu ya kuendelea kumtumikia kila wakati. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaenda kupata somo kutoka kitabu cha Waamuzi 15. Tutasoma mstari wa 9 hadi wa 15. Wafilisti wakaja wakapiga kambi yao nchini Yuda na kuushambulia mji wa Lehi. Watu wa Yuda wakawauliza, kwa nini mmekuja kutushambulia? Nao wakawajibu, tumekuja ili tumfunge Samsoni na kumtendea kama alivyotutendea. Basi watu 3,000 wa Yuda wakamwendea Samsoni pangoni mwa mwamba wa Etamu, wakamwambia, je, hujui kwamba Wafilisti wanatawala juu yetu? Tazama basi mkosi uliotutendea. Samsoni akawajibu, kama walivyonitendea ndivyo nilivyowatendea. Wakamwambia, tumekuja kukufunga ili tukutie mikononi mwao. Samsoni akawaambia, niapieni kwamba nyinyi wenyewe hamtaniua. Nao wakamwambia, sisi hatutakuua ila tutakufunga tu na kukutia mikononi mwao. Basi wakamfunga kwa kamba mbili mpya na kumtoa humo pangoni. Neno la Mungu. Tumekuja kukufunga ili tukutie mikononi mwao. Tumekuja kukufunga ili tukutie mikononi mwao. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Watu wa Yuda, watu ambao Samsoni alikuwa anawatetea, alikuwa anawapigania, ndio wanasema wamekuja kumfunga ili wamtie, wampeane katika mikono za Wafilisti. Wampeane katika mikono za maadui. Wamekuja kumfunga na kumpeana. Unajua ukishafungwa hata huwezi jitetea. Mtu atakuweka tu makofi tap tap tap, hautajitetea. Na ndio wanataka wamkabidhi katika mikono za maadui. Wanataka wamkabidhi katika mikono za nini? Za maadui. Tumsifu Yesu Kristo. Ujue inahuzunisha sana watu ambao unakaa sleepless nights au lali, watu ambao unaweka nguvu zako zote kuwatetea, ndio hao wanasema wamekuja kukufunga wakukabidhi kwa maadui. Jua vitu kama hizi zinakatisha tamaa. Watu ambao unajitolea kuwasaidia ndio wale ambao wanakupiga vita.
Ndio wale ambao hawataki upate chochote. Ndio wale ambao hawataki upate chochote. Wanakuchimba, wanakupangia maovu, wanapanga jinsi ya kumaliza, ila hali umejitolea sana kuwatumikia. Hata changamoto zote ambazo unapitia ni kwa sababu unawatumikia wao, lakini hawataki kuona hilo. Kazi yao ni kutaka kuona kwamba wamekupiga vita na kukuweka chini. Wamekupiga vita au wanajiunga na maadui kukupiga wewe, kukusambaratisha wewe. Tumsifu Yesu Kristo. Watu wa Yuda, je, mko na akili mzuri? Watu wa Yuda, je, mko na akili mzuri? Mnamfuatia mtu ambaye amekuja kuwatetea na ndio mnataka mumfunge, mumkabidhi katika mikono za Wafilisti, mikono za maadui, na mnajua vizuri kwamba huyu adui akimshika atamuua, atamwangamiza. Itakufaidi nini? Itakufaidi nini? Kwa hivyo tuweke bidii. Tuweke bidii kwa mambo ya Mungu. Tuweke bidii kwenye kusali, kwa sababu watu ambao tunawatumikia ni watu kigeugeu. Hawaoni dhamani yote katika maisha yako. Wao hushirikiana na maadui zako, hushirikiana na maadui zao kukupiga vita wewe. Kwenye somo letu la leo tunaambiwa kwamba Wafilisti wakaja wakapiga kambi yao nchini Yuda na kuushambulia mji wa Lehi. Tayari Wafilisti wamefika na wamefika na nia mbaya. Wameanza mashambulizi. Watu wa Yuda wakawauliza, kwa nini mmekuja kutushambulia? Nao wakajibu, tumekuja ili tumfunge Samsoni na kumtendea kama alivyotutendea. Wamekuja na nia moja, kumfunga Samsoni na kumtendea jinsi alivyowatendea. Tumsifu Yesu Kristo. Samsoni alikuwa ameteketeza na kuharibu mashamba yao. Sasa wanasema wamfunge na wamfanyie the same. Kwa hivyo Wafilisti hawakuficha walichokuwa wanataka kumfanyia Samsoni walipokutana na watu wa nani? Wa Yuda. Kumbukeni Samsoni hata kwa kuzaliwa kwake Ilikuwa kuja atetee hao watu, atetee na kuwapigania watu wa nini? Wa Yuda. Tumekuja ili tumfunge Samsoni na kumtendea kama alivyotutendea. Hiyo ndio misheni yetu. Hiyo ndio kazi yetu. Sasa sikiza, mimi hapo ndio watu wa Yuda wananiudhi. Watu 3,000 wa Yuda wakamwendea Samsoni pangoni mwa mwamba wa Etamu, wakamwambia, je, hujui kwamba Wafilisti wanatawala juu yetu? Funguka akili. Hata kama Wafilisti wanatawala juu yenu, ni wakati wenyu wa kutawala sasa. Ni wakati wa mabadiliko. Watu huwa hawayataki mabadiliko. Ni wakati wa mabadiliko, ni wakati wa mwanzo mpya. Watu hawayataki, wanataka waendelee kugandamizwa, kuteswa. Wanapenda kushirikiana na watesi wao. Ndio maana wakati mwingine unaweza angalia watu unaposikia wakiongea mpaka unawahurumia, kwa sababu Wafilisti wanawatesa, lakini bado wanawaunga mkono, bado wanawasaidia kuwanyanyasa. Bado wanawasaidia kufanya nini? Kuwanyanyasa. Wanawasaidia kuwanyanyasa, wanafanyia wepesi ili waweze kuwatesa, kwa sababu kama mnataka kusaidia Wafilisti kuweza kumshika, kumfunga na kumshika nani? Samsoni ambaye anawatetea kweli, vichwa vyenyu ni mzuri. Tumsifu Yesu Kristo. Mara nyingi watu ambao wameinuka kutetea watu wanafanyiwa mambo kama haya. Unapata watu ambao unawatetea, watu ambao ulikuwa unafikiria unawapigania, wanakugeuka na kujiunga upande wa Wafilisti. Utafikiria mko pamoja, kumbe hamuko pamoja. Tafikiria mko pamoja, kumbe hamuko pamoja. Mtafikiria mko pamoja, kumbe hamuko nini? Pamoja. Jamani, tumejifunza. Naomba nyinyi kama wana Padre Pio pia mfanye nini? Mujifunze. Unaweza kuwa unamaliza tu nguvu zako, unafikiria unatetea watu, unapigania watu, na watu wanajiunga na Mfilisti kukumaliza wewe.
Watu wanajiunga na Mfilisti kufanya nini? Kukumaliza wewe. Tumsifu Yesu Kristo. Hawaoni kwamba unawasaidia, wanafikiria umewaletea mikosi. Nauliza, jamani, watu mtafunguka lini? Ushindi uko upande wetu, mtafunguka lini? Mungu ametuletea ukombozi kupitia Samsoni, mtafunguka na mnampiga vita na mko tayari hata kwenda kumfunga na mkabidhi kwa maadui. Mnashangaza, shangaza kabisa. Sasa watu wa Yuda ambao Samsoni alikuwa anawatetea wakasema, tumekuja kukufunga ili tukutie mikononi mwao. Tumsifu Yesu Kristo. Mara nyingi watu ambao tunatetea wanatufunga namna gani? Wanaweza kufunga kifedha, hawatakuunga mkono kifedha, ili kugandamiza mipango yote ambayo unafanya ya kuinuka juu. Watafunga kifedha, chochote ambacho kwa unapata cha kifedha cha kukusaidia ili wahudumie, watazima. Watakufunga na nguvu za giza, watakufunga na uchawi, watakufunga na maneno ya kukatisha tamaa. Mtapanga nao kitu fulani, tutafanya hivi, tutafanya hivi, hawatakuja, hawatafanya, hawatakuunga mkono mahali popote. Badala yake, kama ni fedha, watapeleka kwa Mfilisti huyo ama Wafilisti wale, wataunga Wafilisti mkono. Tuweke imani yetu kwake Mwenyezi Mungu, tuweke matumaini yetu kwake nani? Mwenyezi Mungu. Maana watu hawaaminiki, watu hawaaminiki. Mtu ambaye anawasaidia ndio mnakuja kumfunga. Mtu ambaye anawasaidia, mtu ambaye anang'ang'ana kuwakomboa ndio mnakuja kumfunga. Linaumiza na linaumiza kabisa. Na hawafichi, wanasema vizuri, tumekuja kukufunga. Mnafikiria mnafunga mtu na mkabidhi kwa mikono za adui, itakuwaje? Watu wengi ambao walikuwa wanatetea watu, wanasimama upande wa wanyonge wengi, wanafanyiwa hivi, wanafungwa na wanapeanwa katika mikono za maadui. Peanwa katika mikono za nani? Za maadui.
Yaani adui akafanya lolote ambalo anataka na huyu mtu ambaye amekuwa akiwasaidia. Kweli huo sio ungwana na tena sio vizuri, sio vizuri. Lakini ndio mambo ambayo inatendeka. Usione kwamba, usifikirienge kwamba unaposaidia watu wako upande wako. Hapana. Asilimia kubwa wako upande wa yule mtu, yule Mfilisti. Wanapeleka hata taarifa zako huko, wanasema kila kitu, wanamwambia kila kitu, unachosema, unachopanga, wanamfikishia, ila hali hawakufikishii kile ambacho amesema. Sasa wewe unakaa uko in darkness, uko tu, uko tu. Tunasema ni lazima tuombe sana, tuombe sana ili Mungu atulinde, mwenyewe atupe nguvu, kwa sababu yeye ndiye alituita katika wito huu. Yeye ndiye alijua, Mungu alijua hawa watu ni kigeugeu, hawa watu wako na uoga fulani ambao utawafanya lazima tu wako na uoga fulani ambao utawafanya lazima tu wanakuwa na uoga fulani ambao unawafanya lazima tu wanajiunga na Wafilisti. Wanakuacha, hawatajua unawatetea, hawatataka kujua kwamba unawatetea. Watahakikisha wamekudhulumu, wamekutesa, wamekugandamiza, wamekuzima na hauko mahali popote. Hawataki kujua ulitumwa kuwaokoa. Hawataki kujua efforts, nguvu zote ambazo unafanya, bidii zote unazofanya wewe ni za kuwaokoa wao, kuwatetea wao. Hawataki kujua. Tumsifu Yesu Kristo. Kweli inaumiza kwamba unang'ang'ana kutetea watu ambao wanang'ang'ana kukunyamazisha wewe, wanang'ang'ana kukuzima wewe usiongee. Hawataki kusikia ukiongea, wanataka kusikia wamekuzima, umenyamaza na uko kimya.
Naomba Mungu atulinde, maana Mungu ndiye anatutuma kwenye huduma tofauti. Mungu ndiye anatutuma tutetea watu tofauti tofauti. Hata wakitugeuka, Mungu anaendelea kutupigania. Kweli walimfunga Samsoni na wakamkabidhi katika mikono za adui za Wafilisti. Lakini kilichotendeka mimi kinanipa nguvu sana kwamba hata wakitufunga, hata wakifanya nini, lazima ushindi uwe upande wetu. Lazima ushindi uwe upande wetu. Watatuona tumeshinda. Watatuona tumefanya nini? Tumeshinda. Basi wakamfunga kwa kamba mbili mpya na kumtoa humo pangoni. Kamba ngapi? Mbili. Kwani ni chui? Mbili mpya, yani asiweze kuzikata. Kamba mbili mpya. Alipofika Lehi, Wafilisti walimwendea mbio huku wakipiga kelele. Ghafla roho ya Mwenyezi Mungu ikamjia Samsoni kwa nguvu, na zile kamba walizomfunga mikononi mwake zikakatika kama kitani kilichoshika moto, navyo vifungo vikaanguka chini. Samsoni akapata utaya mbichi wa punda, akautumia kuwaua watu 1,000. Tumsifu Yesu Kristo. Watu 1,000 Samsoni aliwaua, hata kama walikuwa wamefunga. Yaani ghafla roho ya Mungu alimuingia. Yaani Mungu aliyetuita hata tuacha. Hata wakati mnafikiria mmetufunga, wakati mnafikiria mmetufunga na kamba mpya haziwezi kata, mtashangaa kile ambacho Mungu anaenda kufanya nini? Kutenda. Kwa hivyo tukae chonjo, tukae macho. Hata kama tunasaidia watu, tujue kwamba hawa watu wanaweza wakakuja wakakufunga na kukabidhi katika mikono za nani? Za maadui. Lakini Mungu yuko, atatutetea. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa wakati huu. Nakushukuru saizi nikiachilia nguvu za Roho Mtakatifu juu ya kila mwana Padre Pio. Mungu umetutuma tufanye huduma kwa watu tofauti. Kwenye somo letu la leo tunapata kwamba wale ambao umetutuma tuwafanyie kazi ndio wanatugeuka na kuja kutufunga na kutaka kutukabidhi katika mikono za maadui ambao tulikuwa tunapambana kuwatoa katika mikononi mwao. Mungu, tunajua inaumiza tunapofungwa mikono na kamba mpya mbili na watu ambao tunatumia nguvu zetu kuwasaidia. Naomba tu Mungu ukatutetee. Mbinu zao zote ambazo wanaenda kutumia dhidi yetu, Mungu kaziondoe. Wasiwe na mamlaka juu ya maisha yetu. Tembea Roho Mtakatifu. Vunja na kuondoa mabaya. Vunja na kuondoa nguvu za giza. Ratiba zote za watu za kutunyamazisha, za kuharibu bidii zetu za kupambana na Wafilisti, tunazicancel in the mighty name of Jesus. Tunaomba na Roho Mtakatifu atuongoze ili tunapopambana na hao watu, tunapopambana na mipango zao, tuweze kuwa washindi na tuweze kuwa washindi kabisa. Mungu, naitishia wana Padre Pio nguvu. Najua wanapigwa vita, Katika familia zao, katika huduma, mahali pa kazi, kwenye mtaa, wanapigwa vita ili hali wanatetea watu wako. Naomba Mungu ukawaneemeshe na ukawafungulie njia. Mungu tupe ulinzi ili hata mara moja tusije tukajipata katika mikono za maadui. Na tukijipata katika mikono za maadui, tunaomba Roho wako akatende muujiza, tuweze kutoka hapa tukiwa salama na tuweze kuwaangamiza wote katika jina takatifu la Kristo. Mungu bariki hawa wana Padre Pio, bariki familia zao, bariki mahitaji yao, bariki kila jambo ambalo wanafanya. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Tunashukuru Padre Pio kwa maombezi yake. Mama Bikira Maria, endelea kutuombea. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio. Mungu azidi kuwabariki, Mungu azidi kuwalinda. Ni Father Aga. Tumsifu Yesu Kristo.